Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limepata ahueni katika maandalizi ya timu ya Taifa Stars kuelekea fainali za Mataifa ya Afrika AFCON baada ya uongozi wa hoteli ya White Sands kugharamia kambi ya timu hiyo hapa nchini kabla ya kuelekea Misri kwenye fainali. Stars itaweka kambi ya siku 7 kwenye hoteli hiyo na baada ya Juni 7 itaelekea Cairo, Misri, ambako itaweka kambi nyingine hadi Juni 21 ambapo fainali hizo zitaanza rasmi. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni za Motsan Group Subhash Patel amesema wameamua kugharamia kambi hiyo ya Stars pindi ikiwa hapa nchini kutokana na thamani na ukubwa wa mashindano ya AFCON.
Saidia hapa tunapoweza, lakini kama mwenyekiti alivyosema, hiyo mfano wa Tanzania hata kama 10 wakiamua kusaidia timu yetu ya taifa, nadhani vijana wetu watapata ari na nguvu ya kufanya vizuri. Historia ya mpira inasema kwamba Tanzania imepata nafasi hii baada ya miaka 39. Na wakati ule kijana ndugu yetu alikuwa captain wa Taifa Stars, Edgar Tenga, sasa hivi ashakuwa mzee kama mimi. Sasa hatujui nafasi hii tuitumie vipi. Kama tunataka kutumia nafasi hii vizuri, tusaidiane jamani. Hiyo timu kama wakikaa pamoja watapata mawazo, na pale White Sands tutapata hata ukumbi wanaweza kufundishwa tactic kwenye kompyuta au kwenye screen pamoja, tutafanya practical training, lakini ile hoteli tutaweka wazi kwa ajili ya vijana wetu ili huku Cairo wanapokwenda wafanye vizuri na waweke jina ya Tanzania. Hiyo miaka 30 sio mwaka mdogo, mpaka tumepata timu ambayo itatuwakilisha Tanzania. Hii ni fahari ya Watanzania wote. Wengine ambao hata hawakuzaliwa ndio watajua kwamba tokea wazaliwe ndio timu hii inaenda mara ya kwanza. Sasa nafasi hii ni fahari kubwa kwa ajili ya nchi hii na mpira kwa jumla. Manake tumefika hatua hii, sio hatua ndogo, na tuungane katika.
Rais wa TFF Wallace Karia amesema shirikisho hilo limepokea kwa mikono miwili ofa hiyo na kuomba wadau wengine wa soka kuiga kile kilichofanywa na Motsan Group.
Na ndio maana nimezungumza hapa kwamba tunaomba wengine wafanyabiashara, wenye viwanda wamuunge mkono pia. Mzee wetu Subhash katangulia akaonyesha njia. Sisi kwa sehemu ambazo tutahitaji tuwe na wale mashabiki, kuna gharama za tiketi zimeshapatikana, gharama zinajulikana kiasi gani, lakini pia na sehemu za malazi zishapatikana. Na kwa mfano kikundi kile ambacho kiko official mara nyingi kinaenda mpaka Afrika Kusini, wako kama 50 hivi. Kwa hiyo tunaangalia, tunaendelea kuwarai watu waweze kusaidia.
Subscribe MCL Digital.